Popa! Usifanye hivyo rafiki yangu. Usijiue. Unataka kufanya nini? Unaona unachokifanya hicho ni sahihi kwako? Rafiki yangu, kama umeshindwa mwambie dadako umeshindwa. Eh? Ndio kwanza hii shughuli inaanza. Alafu unataka kujiua. Usijaribu kufanya hicho kitu rafiki yangu.
Magula, shida sio dada yangu. Shida ni mtu ambaye napambana naye vita, ni mshirikina, ni mtu wa ajabu, haeleweki, ni mtu wa kuyayuka yayuka tu kama upepo. Unafikiri mimi vita naishindaje? Nashindaje vita kama hii? Hivi umeona wapi mtu anapambana na upepo?
Rafiki yangu, nilishakwambia kwamba huyu mtu sio mtu mzuri. Na ukaniambia wewe ni askari unaweza kupambana. Eh? Leo hii unataka kujiua kirahisi. Inatakiwa upambane. Sasa unajiua wewe. Kwa hiyo dadako yani aone kama umeshindwa kirahisi rahisi. Eh? Wewe ni askari. Pambana.
Lazima haki ipatikane, iwe juu iwe chini. Mimi ndio afande Popa ambaye askari imepitia mafunzo yote. Siwezi kudhalilisha jeshi langu la polisi. Ni sawasawa na kulazimisha maji kupanda mlima. Kitu kama hicho hakiwezekani. Magula.
Wa Mabura kaka. Mabura. Vipi kaka?
Sasa vipi?
Fresh.
Karibu.
Asante. Samahani, unahusika hapa?
Niko hapa.
Okay. Bana samahani, nilikuwa namuulizia mshikaji wangu Mabura.
Ah, Magula. Magula sio muda mrefu hapa, kuna sehemu kidogo ameenda dukani mara moja kuchiki mazagazaga fulani ya msosi.
Basi ngoja nimcheki hapa kwenye foni.
Ndio.
Si ni huku juu?
Juu tu hapo, juu hapo.
Okay, sio mbaya kaka.
Sawa.
Ngoja nikamwangalia.
Karibu sana.
Basi poa.
Kwa hiyo umemzuia asiondoke, sio? Vizuri sana. Mimi nakujua vizuri sana Magura.
Wewe unajifanya unajua sana kusaidia watu, lakini pia unajifanya unaweza sana kwenda kuchukua dawa kwa waganga wa kienyeji ili uweze kumsaidia yule bwana. Nafahamu hilo. Lakini pia unaonekana ni mtundu sana. Unapenda sana kucheza na vilinge vilinge. Mwili wako una chale karibuni 25. Umepewa pete ya kinga ya kujikinga na uadui na ushetani, na ukaambiwa hakuna mshirikina yoyote ambaye anaweza kukuroga, na kama akifanya hivyo basi huyo mshirikina atakufa. Hao ni baadhi ya waganga na maustazi ambao wewe ulikwenda ukafata dawa, na sehemu nyingine ulivuka kabisa mpaka mikoani, ukiamini mwili wako hauwezi kuingiwa na mtu yeyote yule. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mtoto mdogo sana. Wewe kwangu ni sawa sawa na sisimizi. Nikikuhitaji na kupata, iwe usiku iwe mchana.
Nisamee mkuu. Nisamee. Nakujua sana mkuu. Na siwezi tena kurudia tena hicho kitu.
Magura, wewe mimi unifahamu vizuri. Ungekuwa unanifahamu vizuri, usingesubutu kufanya hiki ulichotaka kufanya. Watu wote wanaonifahamu mimi vizuri hawadiriki hata kunisogelea, kwa sababu wananijua. Ukiyafuatilia maisha yangu na mimi nacheza na maisha yako, na wala sijawahi kumsamehe mtu ambaye anacheza na mimi, na wala sijawahi kumsamehe mtu ambaye anacheza na mimi. Sasa basi, naomba unisikilize kwa makini. Yule mgeni ambaye umemrudisha kwa mara nyingine tena, naomba ukamwambie aondoke kabisa katika hili eneo, na aondoke siku ya leo. Kama yule mgeni atalala siku ya leo na kuamkia hapa, basi nakuua. Mimi naitwa Zozime, hilo ndo jina langu, na kama utanisahau basi unaweza ukaniita kifo, na hiki sio kifo cha mtu mwingine, bali kifo chako.
Popa rafiki yangu. Unajua nimekushauri vitu vingi sana. Tumepanga mambo mengi sana. Ila kwa hapa tulipofikia, mimi nakuomba ufanye ile safari uondoke.
Niondoke? Magula. Kwanza uko sawa? Au kuna mahala pengine umepitia baa umepata kinywaji kidogo hivi labda pombe nini? Uko sawa lakini? Sasa naondokaje mimi ikiwa wewe ndio wa kwanza ambao ulikuwa ukinishauri na kunipa moyo ujasiri kwamba nisiondoke, ili jambo tupambane mwanzo mwisho. Afu leo hii unaniambia niondoke. Naondokaje niondokaje yani kwa mfano? Eh?
Ninachoongea na maanisha. Sijui unanielewa?
Hapana. Mimi siwezi kwenda sehemu ya aina yoyote ile. Mimi hapa ishafika ndugu yangu. Kwanza nashukuru sana kunipa ujasiri kwa kunishauri vitu vitamu, maneno mazuri, umenifariji na kunipa moyo mzuri kabisa kwa kujiona kwamba sasa hivi hapa niko na mtu ambaye tunapambana pamoja. Nashukuru sana kunishauri ndugu yangu. Magula, msimamo wangu uko pale pale. Kama nimethubutu kunywa maji ya serikali kwenye kinywa hichi, basi siwezi nikaondoka mpaka mpango wangu ukamilike. You know what I'm saying? What I'm talking about. Vinginevyo uniambie tu sasa hivi kwamba tutakula ugali na mboga gani? Samaki wa kukaanga au unataka kidali kuku au unataka nyama mbuzi? That's all. Leti hapo niambie tu nikachukue mboga gani leo tupike ugali. Lakini sio mimi kuondoka hapa ndani.
Popa. Popa. We Popa.
Mke wangu, hiyo ndio inasababisha mpaka watu wasiamini. Nahisi kuna namna hapa sio bure, na ndio maana wanamuogopa.
Mume wangu, hisia zangu zinanituma yule bwana kuna kitu anajivunia na sio bure, na ndio maana hakuna mwenye sauti juu yake.
Sikiza mke wangu, nikwambie, wasichokijua watu ni kwamba Mungu peke yake ndio anatakiwa kusujudiwa na sio hizi takataka nyingine.
Mume wangu, naona hili jambo tu tuachane nalo, tukifikiria sana litatuumiza kichwa, maana hili jambo halituhusu, na kama mwenyekiti mwenyewe lishamfikia, yeye ndo atajua la kufanya.
Sikiza mke wangu, wewe hujui ukubwa wa hili jambo na ndio maana huwezi kuumiza kichwa hata kidogo. Lakini mimi Juma, ukubwa wa hili jambo nalijua, tena nafahamu kindaki ndaki, siwezi kuachana nao. Unastuka nini? Acha kuonyesha utaira wangu, acha kuonyesha uchenjeo, wala usiogope mambo.